Rafiki yako.
Lulu FM, rafiki yako wa dhati.
Lulu FM.
Rafiki yako wa dhati.
Alikubali kupitia mateso hayo yote ili alipe gharama kupitia kifo chake pale msalabani. Rafiki, karibu tena tuendelee kushuhudia upendo wa dhati wa Yesu Kristo kwangu mimi na wewe. Jina langu ni Peter Kiringi. Akabebeshwa msalaba wake na kuelekea Golgotha. Ila walipokuwa wakienda wakamkuta mtu mmoja jina lake Simoni, mwenyeji wa Kurene.
Tunakusikitikia Bwana, tunakulilia. Kunywa haya, kunywa, kunywa Bwana.
Enyi akina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila lieni kwa ajili yenu wenyewe na kwa ajili ya watoto wenu. Kwa maana kama watu watautendea mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu?
Mungu na akusaidie, tunakuombea.
Wakamlazimisha kuchukua msalaba wake Yesu. Walipofika mahali paitwapo Golgotha, maana yake mahali pa fuvu la kichwa, wakampa mchanganyiko wa divai na kitu kichungu, lakini Yesu alipoonja akakataa kunywa. Hapo ndipo walipomsulubisha Yesu pamoja na hao wahalifu, mmoja upande wake wa kuume na mwingine upande wake wa kushoto. Ilipofika kama saa 6 mchana, nalo giza likafunika nchi kwa muda wa masaa 3. Ilipofika saa 9 alasiri, akapaza sauti akalia.
Baba, wasamehe, manake hawajui wanalofanya. Mungu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Baadhi ya watu waliosimama, mmoja wao akakimbia akaichovya sifongo katika siki, akaiweka juu ya mwanzi ili anywe. Akapaza sauti kubwa.
Nakuambia kwa hakika, leo utakuwa pamoja nami paradisoni.
Alipokwisha kusema hayo, akakata roho. Basi pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini. Wakati wa jioni ulikuwa umekwisha fika. Hiyo ilikuwa siku ya maandalio, yaani siku inayotangulia Sabato. Hapo akaja Yosefu mwenyeji wa Arimathaya, mjumbe wa baraza kuu aliyeheshimika sana. Yeye pia alikuwa anatazamia kuja kwa ufalme wa Mungu. Basi alimwendea Pilato bila uoga, akaomba apewe mwili wa Yesu. Akamruhusu Yosefu kuchukua mwili wake. Yosefu akanunua sanda ya kitani, akauteremsha chini huu mwili, akauzungushia sanda, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa mwambani. Kisha akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango. Baada ya siku ya Sabato, Maria Magdalene, Salome na Maria mamake Yakobo walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Basi alfajiri na mapema siku ya tatu walifika kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Walipotazama waliona jiwe limekwisha ondolewa. Walipoingia kaburini, malaika akawatokea na kuwaambia kwamba Yesu amefufuka. Wakatoka na kupeleka habari hiyo kwa wanafunzi wake kama walivyoagizwa na malaika. Tayari tunaona jinsi Yesu Kristo alivyotimiza mapenzi ya Mungu, nayo ni kutufia pale msalabani. Habari njema ni kuwa Mkombozi amefufuka. Zidi kutembea nami ili uzifahamu habari hizi za kufufuka kwake. Jina langu ni Peter Kiringi.
Rafiki yako.
Lulu FM, rafiki yako wa dhati.
Lulu FM.
Rafiki yako wa dhati.